Zile za training ambazo zimetoka.
Kuna mmoja juzi amepita mtaani kwangu, ukiangalia zile jizi zao kwa mbali hapa kuna mstari umepita, jamaa akapigwa sana na jua, ngoma alivyofanya pa ngoma mpaka chini, hazina tofauti na wajumbe wa chama changu.
Kisugu atakupiga mawe Kisugu.
Kumbe ngoma ile mstari uliopita hapa chwa, jua likipiga vizuri kap, unabandua kujondea Wazalamo, ukishabandua pa pip mpaka chini, haina tofauti na wajumbe wanazovaa wa chama changu, chama pendwa.
Sawa sawa. Bwana Kisugu, nimeona baadhi ya mashabiki wa Young Africans wanawabeza ya Simba Sports Club kuanzia hatua ya awali. Vipi kwa upande wako? Wanasema mko nafasi ya 5 kwa bora barani Afrika, lakini kwa sasa mnarudi chekechea kama wao wanavyozungumza. Unawaambia nini hao?
Hawa moja ni kuwapa pole. Moja ni kuwapa pole kwa sababu yaonekana hawatambui kwamba mpira unaendeshwa kwa mujibu wa taratibu wa sheria na kanuni, na wenye mpira wao wana mamlaka kufanya kile ambacho wao wanastahili kukiona kufanyaje fanya. Hii inaonekana kwamba kuna watu wanapenda mpira lakini hawajui kanuni na taratibu za football. Taratibu za mpira zimebadilika. Kwenye timu 58 katika timu ambazo zilizo qualify kucheza katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, mwanzo kulikuwa na timu 10 hazianze kwenye hatua ya preliminary. Lakini kanuni ya sasa imebadilika, timu mbili tu ndio ambazo zinatakiwa zisianze katika hatua za preliminary. Kwa nini CAF wamefanya vile? Kusudio la CAF, nia ya CAF ni kuongeza mechi kuwa nyingi kwenye mashindano yao. Lakini wao walifikiria wakaona tuongeze timu, wakasema hapana, hizi timu 10 tunazinyima zaidi ya mechi 2 mpaka 3 kuchezwa. Kwa hiyo hizi timu 10 tuzirudishe nazo zifanyeje? Zicheze mechi nyingi. Kwa hiyo ni mabadiliko ya kanuni.
Kwa hiyo wale wanaobeza ni kwamba hawajui.
Hawajui kanuni maskini. Kwa nendeni mkawaambie utaratibu na kanuni za CAF umebadilika. Na dhamira ya CAF ni nzuri kuona Waafrika wanashuhudia mechi nyingi kwenye mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu ndio mashindano makubwa ya vilabu tofauti na mashindano mengine yote mengine.
Malengo ya Young Africans ni kufika hatua ya makundi. Tumalize na hili hapa. Mpinzani wao kutoka Angola. Vipi, anatoboa hapa mpinzani wako?
Kabla hujatoa boriti kwenye jicho la mwenzio, kwanza anza kutoa kibanzi kwenye jicho lako. Wote tuko kwenye bahari moja, mawimbi yanapiga hivi. Nitakuwa na matatizo ya afya ya akili, nikamwambia Mungu msaidie yule. Kwanza lazima useme Mungu nisaidie mimi.
Akusaidie wewe kwanza.
Kwa hiyo hilo nenda kaulize wenyewe watajijibia.
Watajijibia wenyewe.
Lakini mimi ukiniuliza ndani ya nafsi yangu, Mungu awape kile ambacho kinachostahili kupewa.
Mungu
awape kile ambacho kinachostahili kupewa.
Hivi Kisugu, tumalize na hili hapa dakika moja. Wapinzani wako wanasema malengo yao ni kufika hatua ya makundi. Ukimsikia kiongozi wa Simba anasema malengo yetu sisi ni kufika hatua ya makundi, utamuelewa?
Moja katika hili nawapongeza sana Dar es Salaam Young Africans. Wamejipima, wamejitathmini, wamejiona uwezo wao wa kuishia makundi.
Wewe mwanasiasa wewe.
Yes. Wamejipima, wamejitafakuri, wameona uzito wetu sisi ni kuishia makundi. Na nyinyi ile clip wekeni kwa kumbukumbu. Maana yake wakitoka pale makundi wakielekea mbele, hiyo inakuwa sio mipango yao. Hiyo sasa inakuwa mkulule mkulule tu.
Inakuwa nini?
Mkulule mkulule.
Maana yake nini?
Yaani twende twende tu. Sisi klabu kubwa. Klabu kubwa inakuwa na mipango mikubwa. Klabu ndogo inakuwa na mipango midogo. Ukubwa wa klabu yetu, mipango yetu lazima iwe mikubwa. Tunaifikiria fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Vilabu vidogo wanafikiria makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Maana yake klabu ndogo inapokwenda kuingia kwenye makundi kwao ni ofa. Klabu kubwa ikiishia makundi ni majonzi na vilio. Kwa hiyo katika hili watani lazima niwapongeze.
Wamejitathmini, wamejipima, wameona usajili wao, wakaona kabisa usajili huu tumepatua, yani tumepambana sana makundi. Ili nawapongeza, wamejitambua. Kwa hiyo katika hili Ngwale lazima niwapongeze sana watani, wamekwenda kujitambua.
Lolote ambalo nataka kuzungumza kwa mashabiki wa mnyama Simba, tumalize na hili hapa Kisugu.
Yes, sitaki kuzungumza na Simba, nataka nizungumze na Watanzania.
Okay.
Juzi timu yetu ya taifa kwa mara ya kwanza tumeenda kutengeneza historia ya kwenda kucheza robo finali katika mashindano ya CHAN. Hongera kwa wachezaji, hongera kwa technical bench. Lakini ndani ya makocha wale, kocha mkuu anaitwa Hemed Morocco. Kocha msaidizi anaitwa Juma Ramadhani Mgunda. Yuko na kakaangu pale Jamhuri Kihwelo Julio. Lakini mimi nataka nimzungumzie kocha wa pili Juma Ramadhani Mgunda. Kuna kauli moja akiona wa mara nyingi anapenda kunambia. Ananambia Mzaramo, mwisho wa safari moja ndio mwanzo wa safari nyingine.
Mwisho wa safari moja ndio mwanzo.
Ndio mwanzo wa safari, mwisho wa kufika chani robo finali ndio mwanzo wa safari nyingine kwenda nusu finali ya chani.
Inawezekana.
Inawezekana. Na niwapongeze wachezaji. Nimpongeze sana captain wa timu ya taifa Dickson Job. Wallahi Mungu shahidi, mimi nilimpigia simu nilimzungumza naye. Nikamwambia Jobu, mnaweza kwenda nusu finali ya klabu bingwa bana nani ya CHAN. Mnaweza. Nikamwambia nimefanya tathmini kwenye timu zote, nimefanya tathmini kwenye kikosi cha timu ya taifa, ubora uliokuwepo, support iliyokuwepo naipata kutoka kwa Tanzania. Hamna sababu ya timu ya taifa kutokwenda nusu finali kwenye mashindano ya CHAN. Na waamini uwezo wao wanao. Wao ndio wamebeba dhamana ya kuitangaza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye bara la Afrika katika swala la michezo. Tumeelewana vizuri? Wao ndio mabalozi, wao ndio wawakilishi, wapambane usiku na mchana, wapambanie nchi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu anajitoa, anatoa zaidi ya milioni 30 kila goli. Anatoa pesa kwa ajili ya ushindi, anachukua kodi za Watanzania, anakwenda kuwapa nyinyi wachezaji ili mradi mpambane ili kuhakikisha mnasimamia kwenye nchi. Kwa nini muishie njiani? Watanzania wanajitoa, wanakuja kutoa support juu ya timu yetu. Lakini kipekee niseme ndani ya nafsi yangu, Mungu ananishuhudia, nimpongeze sana kocha mkuu wa timu ya taifa Hemed Morocco.
Sawa, akafanya mambo makubwa, akaweka historia.
Rekodi ambayo nchi hii haijafanywa na Muhindi, rekodi ambayo nchi hii haijafanywa na Mwarabu, rekodi ambayo nchi hii haijafanywa na mzungu yoyote. Rekodi ya nchi hii kwenye football imewekwa na mzawa akatokea Zanzibar, anaitwa Hemed Morocco.
Na tulileta makocha wa gharama kweli kweli, unakumbuka eh? Hatukwenda huko.
Kuna muda lazima tusimame katika misimamo ya wazee, wanasema kuna muda lazima tusamini vya kwetu. Leo niseme ukweli wa Tanzania, niseme ukweli wana michezo, Hemed Morocco ametumbua, ametusema, ametusuta.
Kumbe tunaweza bwana.
Wanaweza. Abdalla King Kibadeni Mputa. Nisikilizeni wa Tanzania. 1993 kocha mkuu Abdalla King Kibadeni, msaidizi Eshente kutoka Ethiopia. Simba Sports anakwenda kucheza fainali ya kombe la CAF 1993, kocha mzawa. Maana yake tunachokiamini kwamba tukiamini wazawa wanaweza. Hemed Morocco amekabidhiwa timu katika mashindano ya AFCON 23-24 Morocco. Mimi nashuhudia kwa macho. Shughuli ya kwanza kaenda kupiga mwamba yule na Wakongo, ngoma patulo hiyo.
Mzee anakusikiliza kwa makini sana mzee ile. Mzee maana nakuelewa sana.
Shughuli ya pili tumekwenda kupiga na Zambia, ngoma patulo hiyo. Guys, tunyanyue mikono, tupige magoti, tumwambie Hemed Morocco tusamee.
Rudia kauli. Tupige.
Tupige magoti, tunyanyue mikono, tuambie makocha wazawa mtusamee. Wanaweza.
Mnabeba?
Yes, inshallah kwanza Mwenyezi Mungu tunabeba. Chini ya Medi Morocco, Captain Jobu, tuna vijana wazuri, wapambanaji. Na niwaibie siri kwa dakika moja nimalize. Bomu analiandaa Hemed Morocco linakwenda kulipuka 2027 kwenye mashindano ya AFCON.
Ya AFCON.
Hiyo siri nawapa. Nikimwangalia appearance yake, nikimwibia akili yake anachofikiria, kikubwa afikiri sana chani, mawazo yako yako 2027 kwenye mashindano ya AFCON. Hatari hiyo. Niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kazi kubwa, kazi nzuri. Tuendelee kusimama katika umoja wetu katika taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, moja katika mataifa bora kabisa, mataifa ambayo yana amani, yanapiga mchaka mchaka. Oktoba tunatiki.
Shukrani.